Mheshimiwa wabunge, Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Mheshimiwa Mohamed Amour Mohamed, mbunge wa Bumbwini, sasa ulize swali lake.
Kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na tatizo la wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu kukosa mikopo na elimu ya juu ni suala la Muungano. Je, serikali ya Muungano inaipatia serikali ya Mapinduzi Zanzibar kiasi gani cha fedha kwa mwaka kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, na kwa niaba ya wizara hiyo Naibu Waziri TAMISEMI anaenda kujibu swali hilo.
Na Ufundi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Amour Mohamed, mbunge wa Bumbwini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu hutoa mikopo kwa kuzingatia kwamba mwombaji ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awe mhitaji aliyedahiliwa katika chuo cha elimu ya juu. Mikopo inayotolewa inatoa umuhimu wa kipekee kwa vipaumbele vya taifa ambavyo ni uhandisi wa gesi na mafuta, sayansi za afya, ualimu wa sayansi na hisabati na uhandisi wa kilimo na maji. Aidha, wanafunzi yatima na wale wenye ulemavu hupewe kipaumbele. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua kuwepo kwa vyuo vya elimu ya juu Tanzania bara na visiwani. Aidha, serikali inatambua kuwa fursa ya masomo elimu ya juu zinapatikana vyuo vyote vya elimu ya juu hapa nchini, ambapo kuwepo na wanafunzi wa elimu ya juu wanaotoka Zanzibar na kusomea Tanzania bara na wengine hutoka Tanzania bara na kusomea vyuo vikuu vilivyopo Zanzibar. Hivyo basi, kupitia bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu, bodi ya wanafunzi wa elimu ya juu, serikali inawatangazia wale wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu vyote nchini wanaohitaji mikopo kuomba mikopo bila kujali kama anatoka Tanzania bara au Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba hakuna tengeo maalumu la fedha kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ajili ya kugharamia mikopo ya elimu ya juu. Mikopo inayotolewa kwa mwombaji aliyekidhi vigezo na sifa za kitaaluma bila kujali anakotoka sehemu gani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, katika fomu ya kuwasilisha maombi ya mikopo hii hakuna mahali panapomtaka mwombaji kutaja anakotoka sehemu gani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo bodi inatambua mwombaji wote kuwa ni wa Tanzania.
Mheshimiwa Mbogo, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imekuwa ikijali sana wanafunzi wa vyuo kwa kuwapa mikopo na alawansi mbalimbali, lakini hivi karibuni kumekuwa na fununu za kuchelewesha kwa hizi fedha. Sasa je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba fedha zinaenda kwa wakati na kama zinachelewa taarifa inaenda kwa viongozi husika ili kuondoa hali ya sitofahamu?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa niaba ya Waziri wa Elimu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbogo la nyongeza Mheshimiwa Mbogo kama ifuatavyo. Ni kweli wakati mwingine kuwa kuna kuwa na ucheleweshaji wa fedha, lakini Mheshimiwa Spika, lazima nirejiste kwamba kazi kubwa wanayofanya wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Spika, lazima tuwe wa kweli. Kuna wakati mwingine anasema kwamba kuna mtu anazungumza jambo lakini hatekelezi. Wabunge hawa, Mheshimiwa Spika, unaoona humu ni waadilifu wa hali ya juu, siku zote wanalia swala la wanafunzi wanaokosa mikopo, lakini wengine wanasema wanafunzi wanaokosa mikopo ili mradi watengeneze umaarufu wa kisiasa tu. Ikiletwa bajeti hapa kupitisha wanasema hapana, lakini wabunge hawa wanajadili kuhakikisha kwamba bajeti hizo kila mwaka zinapita. Na Spika, naomba nikwambie, waliweza kuraise bajeti kuanzia bilioni 56 mwaka 2006 mpaka 2007. Leo hii tunazungumzia bajeti ya shilingi bilioni 473. Watoto wanapata mikopo. Kwa hiyo lazima tukiri kwamba kuna kazi kubwa imefanywa na wabunge hawa katika kuhakikisha wanafunzi wanapata mikopo. Lakini isitoshe, ni kweli wakati mwingine changamoto zinajitokeza. Na juzi juzi nimesikia kwamba chuo cha Dar es Salaam kuna wanafunzi walitaka kugoma. Ni jukumu la serikali kuhakikisha pesa inapeleka, na pesa imeshapeleka katika vyuo mbalimbali. Kuna baadhi ya vyuo vichache ambao ndio bado uhakiki unafanyika, especially chuo cha UDOM na baadhi ya vyuo vingine. Na uhakiki huu unafanyika kwa sababu imebainika kuna wanafunzi wengine ni wanafunzi hewa. Kwa hiyo naomba Ndugu zangu, tuwe na subira kidogo. Ni kwamba mchakato huu unafanyika katika baadhi ya vyuo, vyuo vingine tayari tokea mpaka jana nafanya analysis, baadhi ya vyuo vingine wameshapelekewa cheki zao jana, wengine wamepelekewa cheki zao juzi kwa ajili ya vyakula vya wanafunzi. Jukumu letu kubwa kama serikali ni kuwahudumia wanafunzi hao, kwa sababu tunajua kwamba kuweka bajeti ya shilingi karibuni bilioni 400 na kwa ajili ya wanafunzi sio jambo dogo, ni jambo ambalo lina utashi wa kisiasa.
Waheshimiwa, tuendelee. Mheshimiwa.